Everybody, my name is Leah and once again tunakutana kwenye Refresh ya Wasafi TV, the only place ambao utapata zile trending stories kwenye entertainment industry throughout both Kibongobongo and international obviously. My name is Leah and stick on to the end.
Refresh.
And as for today, Nedy Music steps on Refresh. Na kama tunavyofahamu ameachia ngoma yake mpya ya Homa la Jiji siku ya jana, which ameizungumzia on Refresh. But apart from that, baada ya Nedy Music kuondoka kwenye label ya PKP, does he have another management sasa hivi au nani haswa anamsimamia especially kwenye masuala yake ya muziki?
Me, I have team bro. Team ambayo tunafanya kazi vyema na si kwa muda. Ni timu yangu kabisa. Kwa hiyo swala la muda hilo halipo kabisa, ni timu yangu kabisa kabisa. Sio timu ya mpira hii, haina timu ya jina, ni Nedy team, yani kwamba ni watu wangu.
Lakini pia Nedy Music amezungumza kuhusu issue ya madancers kutokuthaminiwa sana kwenye game, even though ni wazi kwamba dancers ni muhimu in the entertainment scene. They add sauce kwenye performances, videos za wasanii na vitu kama hizo, na ni part ya entertainment industry. Na hichi ndicho alichokizungumza Nedy Music.
Thamani kwanza mtu unaitengeneza mwenyewe. Hakuna ambaye atakutengenezea thamani, unajua katika maisha. Sio dansa, sio dereva pikipiki, sio dereva gari, unajua? I mean, thamani yako itakuja pale ambapo utatunza chombo chako, utajiweka safi, utajitengenezea kwamba sitaki 200 nataka 300, kwa utalipwa 300. Nataka 500 utalipwa 500. Kwa hiyo thamani anaitengeneza mtu mwenyewe binafsi. Kumzungumzia hasa eti kwa nini hawalipwi vizuri ama kwa nini wako chini, ikiwa mi naona kuna watu wanaishi sasa hivi kisa dance, unajua kuna watu wanakula kisa dance, wanalea familia zao kisa dance. Kwa hiyo mi naamini kwamba wale walijitengenezea wenyewe thamani yao ya kufika pale na hatimaye wameweza kufika. Kwa hiyo yule ambaye ana kilio cha hicho huenda anahitaji sasa ajitengenezee thamani ambayo inahitajika kuwa pale. Tufanye kazi tu maneno. Leo ukimlalamikia huyu hulipwi vizuri, ikiwa wewe mwenyewe ukienda kwa mtu unazungumza tofauti, haitakusaidia chochote, kwa sababu yule mtu hataweza kukunyanyua akakupeleka ulipwe, ila wewe ndo ambaye utasema kwamba anahitaji kiasi hichi na utapewa hicho hicho ambacho unakihitaji.
Refresh.